Minister wa barabara, huyu mzee ana miaka 71, kila saa analia kwa sababu yako. We utamaliza kweli? We utamaliza? Na ni wewe umeamka tu na karatasi yako ukaandika. Na wengine wenye mlikuja hapa, wale mko kwa power, you came here and kneel down here and I prayed for you.
Unajua kuishi Kenya tu ni form 6.
Really?
Hata kama hujawahi kukanyaga shule.
Oh my God.
Yaani kukaa tu Kenya kuzaliwa form 6 tayari. Kwa hiyo kama utaendelea na masomo unaendelea kutoka form 6 na kuendelea. Ndio maana kuna vijana wa standard 8 lakini kichwa yake inawaka moto kuliko wa university.
Bara wewe niko nawe sasa.
Sema kimeumana.
I swear before God nitawaonyesha huyu Mungu wangu. Mimi ni kisirani. Kama hamtamheshimu Mungu mgoje nikiondoka. Sasa huyu mzee amekasirika. Kuhani akikasirika anaweza kufanya kila kitu. Anaweza ua watu. Nimesema kwanza ni baba yako, ya pili ni sadaka yako. Mtu wa tatu ule hatari sana ni kuhani wako. Akikasirika anaua watoto 42. Akikasirika anaitisha mvua na ni wakati wa mavuno. Sababu hiyo ndio kitu hawajui wanadamu ni nini kuhani huyu. Kwa sababu kila kuhani akija mnalala na yeye. Kila kuhani akija mnamtogoza na pesa, mnapigwa picha na yeye, mnawekwa kwa Facebook ndio muonekane mlikuwa na wakubwa. Wewe minister wa barabara, huyu mzee ana miaka 71, kila saa analia kwa sababu yako. We utamaliza kweli? We utamaliza? Huyu mzee ana 71 years. Kila saa akienda kukula chakula analia. Anasikia maumivu, anasema sasa nitaondoka duniani, madhabahu nitawacha nini? Na ni wewe umeamka tu na karatasi yako ukaandika. Na wengine wenye mlikuja hapa, wale mko kwa power, you came here and kneel down here and I prayed for you. Then when you enter to the power, you say this plot, I stole the plot. Your wife came to my house 4 times. All those preachers were not there. I was the top that time. Today wakati umeingia
Jigi and the role he played in ICDC. You know, today we are more concerned about development, barabara, maji. We are talking about Asanteni sana. Thank you.
Really?
Hata kama hujawahi kukanyaga shule.
Oh my God.
Yaani kukaa tu Kenya kuzaliwa form 6 tayari. Kwa hiyo kama utaendelea na masomo unaendelea kutoka form 6 na kuendelea. Ndio maana kuna vijana wa standard 8 lakini kichwa yake inawaka moto kuliko wa university. Kwa sababu kuzaliwa Kenya tu ni form 6. Ndio maana Kenya haaminiki mtu. Kenya haaminiki mtu. Kinachoaminika Kenya ni maiti.
Bado tukiwa katika hili swala mtazamaji.
Yaani iliyo kwenye coffin, kwenye jeneza, hiyo ndio inaaminika. Na yenyewe hawaipi 100%. Inawekewa ulinzi kwamba asije akawa lizimia tu alafu akainuka akatuibia hapa. Kenya kila mtu anamwogopa mwenzie kama mwizi, mwizi hivi, kama mwizi. Ndio maana sasa hivi mnakaribia uchaguzi, yaani kila mmoja mnamhisi mwizi. Huyu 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 huyu. Kila huyu huyu huyu. Sasa mwisho mtawacha na waaminifu ndio mtachagua wezi kabisa.
Oh my God.
Kenya watu akili zinachemka.
And all the time.
My Lord.
And I'm a witness. Kwa majina naitwa Charlene Wambui. Mimi nimetoka kaunti ya Murang'a County. Nani anajua Murang'a County? Yes, na nimekuja kushikilia dada yangu Charlene Ruto sababu ya hii kazi nzuri anafanya akiwa pamoja na CS Penina Malonza. Hii ni kazi nzuri ama si kazi nzuri? Ni kazi poa kabisa. Wazazi mnafurahia watoto wamepewa viatu. Nanyi wazazi mtie bidii mshikilia watoto wenu, na venye ndugu yangu hapa anasema